Nice one. Unasema vizuri.
Hello guys, your boy here, DMK in the house. First of all, you're most welcome to this YouTube channel. And before we continue, make sure you like, comment and subscribe to DMK YouTube channel. Nawapenda tu kabisa guys, eh? Guys, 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 eh? Hapo hivyo subscribe manze, tukiendelea na Rieng ama namna gani manze, leo tuko hapa hivi kwa sababu ya jamaa ambaye tunamjua kabisa, tunamfahamu kabisa kama Senior Dave, si ndio? Mm? Tuko hapa hivi kwa sababu ya jamaa tunafahamu kama Senior Dave, eh? Na tukiendelea hivyo hivyo hivyo, nikitaka kuwapatia uhondo na kuwapatia yale mambo ambayo yanaendelea kuibuka na kutokea chini na juu na upande na upande mpaka pande yote, ama namna gani? Shida ni problem, eh? Tukiendelea, make sure you subscribe to this YouTube channel manze. Hapa hivi tuko na jamaa ambaye tunamjua kabisa anaitwa Senior Dave. Najua most of you people know Senior Dave, chenye anafanyanga guys na chenye kinaendelea mpaka saizi ukiingia kwa YouTube channel yake utaona chenye kinaendelea saizi. Na this guy ambaye anaitwa Senior Dave tumeona akiwa anasaidia watu wengi sana hapo hivyo, na pia tunajua ni vitu gani ambazo anazifanya pale hivyo ama namna gani. Na sasa kuna this great news ambazo zimeweza kutokea kwa jamaa ambaye anaitwa Senior Dave na pia wafanyikazi wa Senior Dave hmm? Na mambo ikitokea lazima pia sisi tuweze kuwafichulia, tuambie mambo iko hivi, iko vile, iko namna those ama namna gani, au sio? Hmm? Sasa kuna hii kitu ambayo Senior Dave aliweza kufanyia wafanyikazi wake whereby it is a very great move, something that si wengi wanafanyanga ama namna gani. Before tuendelee, kuna kitu moja ningependa sana uweze kujua. It is good to appreciate those people around you ama namna gani? Hmm? Ni vizuri una appreciate those people that are around you, hmm? That you are working with ama namna gani? Na hii kitu, hii move nimeweza kuiona kwa nani? Kwa Senior Dave na ni move ambaye ni poa sana. Alafu before tuingie sasa hapo, kuna huyu kijana ambaye alikuwa anafanya na Senior Dave na baadaye wakaachana na Senior Dave na vile waliwachana, huyu kijana akaenda kivyake, Senior Dave akabaki kwa shughuli yake kama kawaida. Lakini hiyo si kumaanisha ya kwamba ati sasa mwiko wa Senior Dave imeweza kuvunjika, ati sasa haitafanya kazi. Kazi lazima ifanye nini? Kazi lazima iendelee, ama namna gani? Ambaye huyu kijana anaitwa Mpizi Tycoon, aliweza ku walk away akatoka kwa kazi ya Senior Dave na akaenda shughuli zake na ikakuwa ni hivyo. Lakini pia tukiangalia pale nyuma, nimekuja kuona ya kwamba this guy, huyu jamaa Mpizi Tycoon ni jamaa ambaye pia ni wale watu ambao wanapenda kuongea sana. Sasa amekuja pale ameanza kuharibia Senior Dave jina akisema tu oh, Senior Dave sijui anafanyanga hivi, anafanya hivi, anamuita mrogi, oh sijui ati ni acting. Na sasa shida iko wapi? Hmm? Si mtu ako na shughuli yake, wewe si uanze shughuli yako pia watu waseme wewe uko hivi, uko hivi, uko hivi. Lakini mimi naweza sema mti ambao uko na matunda haukosangi kufanya nini? Kutandikwa mawe ama namna gani wase, eh? Senior Dave na matunda yake lazima atarushiwa mawe. Wewe kama ulitoka kwa kampuni, walk away, go with whatever that you went with, wachana na kampuni iendelee na shughuli zake ama namna gani? Senior Dave alianzisha shughuli zake, saizi anaendelea na shughuli zake. Wewe ni nani ukuja hapa sasa uanze kusema ati oh, sasa Senior Dave hakunilipa pesa zangu, oh, mpaka unaanza kusema oh, hata ilikuwa acting, haikuwa real, oh, Senior Dave sijui anakuanga ni mkora. Na wewe si hata wewe uanzishe shughuli zako huko, watu wasema hata wewe ni acting, oh, sijui ati unafanyanga hivi, unafanya hivi, hmm? Hiyo sio issue, hiyo sio issue, hiyo sio issue. Sasa tutoke hapo tukuje kwa main point ambayo ilituleta hapa. Sio Tycoon MPZ Tycoon mwenye alituleta hapa. Yeye alitoka kwa kampuni ya Senior Dave akaenda akawacha Senior Dave. Sasa awache Senior Dave afanye nini? Aendelee na shughuli zake kawaida, hustle yake kawaida. And those people that are supporting Senior Dave, endeleeni kumsupport ama namna gani? Mtu akifanya mazuri amefanya mazuri, na wewe mwenye uko na roho mbaya, shauri yako, endelea na nini na hiyo roho mbaya yako, haitakusaidia, haitakupeleka mahali. In fact, kwanza utashinda tu hapo ukifinyika, ukisemanga ati oh, alifanya hivi akafanya hivi akafanya hivi akafanya hivi, utasaidika lini? Kitakuramba, hmm? Kitakuramba. Tukiendelea, don't forget to subscribe kwa hii channel ama namna gani? DMK Favoured YouTube channel, tukisonga na Rieng ama namna gani? Sasa kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Senior Dave. Tunaona chenye Senior Dave anafanya, akina Jeremy tunaona wakifanya pamoja na wao hao wasee bana wanafanya kazi mzuri tu kabisa pale hivyo kwa Senior Dave. Na sasa Senior Dave ameweza kutokeza Na juzi aliweza kuwafanyia kakitu kazuri kabisa. Aliweza kuwafanyia kakitu kazuri kabisa kwa kakitu ya kuappreciate ile effort ambao wamekuwa wakiweka kwa kazi yao, ama namna gani? Mfanyakazi akiwa mzuri, mfanyakazi akiwa mzuri, mwaminifu na mtendakazi kwa njia ambayo inafaa, you are supposed to appreciate that person. Kwa sababu mmekuwa na yeye, umeona effort yenye amekuwa akiweka kwa kazi yenye umekuwa ukimpatia, hajakuwa akikufail. You are supposed to appreciate that person, by the way. Sio vizuri umwache tu ati akiendelea hivyo. And I saw that thing kutoka kwa Senior Dave. Senior Dave, congrats kwa ile kazi ambayo ulifanya kwa wajamaa wako, na ni vizuri kabisa kwa sababu uliweka pia effort ya kuonyesha you are together with them. Kwa ile kazi ambayo wanakufanyia, ama namna gani? Tuliona jamaa pale akawapangisha line. Akawapangisha line kutoka mwanzo mpaka mwisho pande hii, akawaambia sasa fungeni macho, na si kuomba tunaomba. Si kuomba tunaomba, hapana, fungeni macho. Akawaambia vizuri sana, by the way, we have been working together, I have seen your effort towards this work that we are working or we are doing, and today I have a surprise. Leo niko na surprise, nataka niwa surprise, niwaonyeshe kitu mzuri ambayo itawafurahisha yenye kuonyesha ya kwamba you are great people. Na tukiangalia tunaona ya kwamba wakapanga line vizuri hapo hivyo. Tunaona hizo video tu mnaziona, hizo picha mnaziona hapo, wakapanga line tu hivyo vizuri hivyo. Baada ya kupanga line wanaambiwa sasa fungeni nini? Fungeni macho. Na si kuomba tunaomba, mfungeni nini? Fungeni macho. Sasa tunakuja tunaona Senior Dave anaingia pale nyuma ndani kidogo, pale ndani jamaa hapa hivyo wameshikilia tu roho zao wakiwa wamefunga macho hivi vizuri, kila mtu amefunga macho yake, na nashukuru hakuna mwenye alifungua kuangalia chenye kinaletwa. Hakuna mwenye alifungua macho yake kuangalia chenye kilikuwa kinaletwa. Wakafunga macho vizuri hapo hivyo, Senior Dave akaingia huko ndani. Vile aliingia huko ndani pole pole tunamuona pole pole anatembea pole pole, anakuja anapatia kwanza. Anampatia kwanza kitu. Anampatia kitu pole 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 pole. Ni kama alikuwa ameambiwa wakaze mikono kwa sababu kuna kitu inakuja kuwekelewa juu. By the way, if you are expecting something, kama una expect kitu lazima pia wewe ukuwe ready hiyo kitu kuipokea. So these guys walikuwa ready kupokea hiyo kitu yenye ilikuwa inakuja, hiyo zawadi yenye ilikuwa inakuja, walikuwa ready, wakaweka mikono yao vizuri hivi. Wanangojea kitu. Akakuja akaekelea kwanza, akarudi pale, akakuja na ya pili pole pole, akakuja akawekelea hapo. Pia wa pili alikuwa amekaza mikono yake vizuri akiexpect kitu kikuja kuwekelewa hapo hivyo juu. Wa pili akapata yake, akarudi huko ndani pole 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 pole. Watatu akaekelewa yake. Tena akarudi huko ndani pole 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 pole. Wa nne akaekelewa yake. Sasa kila mtu akakuwa amepewa zawadi yake kwa mikono yake hivi, na hawajafungua mikono, hawajafungua mikono, kila mtu ako na yake hivi hivi. Sasa kutoka hapo jamaa akawaambia sasa fungueni macho. Fungueni nini? Fungueni macho, fungueni macho, fungueni macho. Kai, sema surprise, sema surprise. Mpaka kingine kikafaint hapo hivyo, kikaanguka chini. Ile furaha ilikuwa ndani yake yao, by the way. Those people, those guys walikuwa happy tu kabisa. Walikuwa happy, more than happy, because si kitu walikuwa na expect inaweza kuja kufanyika, but imekuja tu abruptly, imefanyika tu mara moja. Guy amekuja kuwa surprise tu mara moja, akamwambia guys, mmefanya kazi mzuri, tumekuwa pamoja na nyinyi, you have never disappointed me, but today I want to surprise you. Na wamepatana na hizo, na tunaona sasa akakuja akawaambia now, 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 now you can go and change. Mnaweza fanya nini? Endeni mubadilishe sasa, endeni kwa room mchange, alafu mrudi back. Wow, wow, what a nice moment. What a nice moment. What a nice moment to these guys, eh? Walifurahia jamaa, walifurahia bwana. Baada sasa ya kubadilisha jamaa, tunaona wanaingia ndani ni kama mabodyguard.
Men in Black. Men in Black mpaka wamenyonga tai. Kunyonga tai, kumbuka ni kunyonga tai. Mpaka wamenyonga nini? Wamenyonga tai. The rest hapa hivi wako wamenyonga. Wamenyonga tai mpaka kale katai hapa hivi. Jamaa wamenyonga. Very smart people. Very smart, very smart, very smart. By the way, ilikuwa kitu ingine fiti tu kabisa. I really loved that. I really loved that. Senior Dave, you did a very great job kwa watu wako ama namna gani? Manze, hiyo kazi ilikuwa fiti. Na ni vizuri wakati uko na wasee hapo hivyo mnafanya kazi pamoja, you should appreciate those people. As long as they are doing a very great work, make sure you appreciate them so that they can see the effort of what they are doing. Eh? Waone pia ile uzuri na maana ya ile kitu ambayo wanafanya. Pia wataendelea kutia nguvu, wataendelea kutia bidii na kufanya kazi yako pia iendelee kupanuka. 'Cause pia kama unafinyilia mtu kwa kazi, hamwezi enda mbali na huyo mtu, na pia hiyo kazi hata haiwezi kuifanya vizuri, hawezi kufanya kwa kumaanisha. But the moment umeanza kutia effort kwa huyo msee, unamwambia badhe, hapo umefanya kazi poa, endelea kupush manzee, hivyo huyu jamaa anafurahia, anaendelea kusongeza kazi, inaendelea kukua fiti. Vile vile hiyo kitu kama hiyo pia inafanyanga mtu anakuwa na ile morali ya kufanya nini, ya kuchapa job, au sio? So Senior Dave, thank you so much guys, and continue with that spirit, endelea kwa hiyo spirit tu, endelea kubana, moto endelee kuwaka tu kabisa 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 kabisa. God bless you, na endelea kupanua njia zako kabisa, na ukafanya kazi yako bana. Wacha wenye wanaongea wafanye nini, wenye wanaongea waongee. Content yako endelea kuchapa content yako. Mtu kama hana content yake ni sawa, lakini wewe endelea kuchapa content yako, uendelee kusonga na ring, mambo yaendelee kufanya nini, iendelee kwenda kwenda. Ama namna gani? Shida ni problem, eh? Make sure guys, be following this, leaving this channel, subscribe to this YouTube channel na tusonge pamoja, tusonge pamoja. Endelea kuchapa support yako hapo hivyo, like, comment, subscribe, eh? Na wapenda tu guys, mimi wenyu hapa hivi Dmk Favoured mwenyewe ndani ya nyumba. Thank you so much and have a wonderful and wonderful and wonderful and fantastic moments, eh? Nawapenda tu sana guys, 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 guys. Thank you.